The Bible says when Peter and John had healed the lame man, Bwana asifiwe, they arrested them and they discovered they were unschooled men.
Shule. Biblia inasema wakati Petro na Yohana walipomponya ule kiwete, amen, waliwakamata na wakagundua walikuwa watu ambao hawana elimu.
They said later, why they are doing this?
Wakasema baadaye, kwa nini wanafanya hivi?
They had been with the Lord.
Walikuwa na Bwana.
When you are with the Lord, you go back with the power.
Unapokuwa na Bwana unarejea na nguvu.
Somebody say power.
Mtu mmoja aseme nguvu.
You have to go back with the power so that your community, your area will realize your presence.
Unatakiwa kwenda na nguvu, ile kwamba jamii yako, eneo lako litatambua uwepo wako.
You are a pastor in that village, but people don't know that you are there.
Wewe ni mchungaji katika kijiji hicho, lakini watu hawajui kwamba upo pale.
I want you to know, when you get out of here, people will know that the man of God is in this community.
Ninataka ujue, unapotoka hapa watu watajua kuna mtu wa Mungu katika jamii hii.
The man of God, the woman of God is in this community.
Mtu wa Mungu, mwanamke wa Mungu yupo katika jamii hii.
Hallelujah.
Haleluya!
You are the seer of that land.
Wewe ndio mwonaji wa ardhi hiyo.
People have to come to you.
Watu wanatakiwa waje kwako, wanatakiwa kushirikishe wewe.
They have to consult you. Pastor, what are you saying about this?
Mchungaji, unasema nini kuhusu hili?
Pastor, what are you saying about this?
Mchungaji, unasema nini kuhusu hili?
Let the politician ask you.
Wanasiasa wakuulize, jamii kuulize,
Let the community ask you. What is pastor saying?
kitu gani anasema mchungaji?
Hallelujah.
Haleluya!
You must be endowed with power.
Unatakiwa kujawa na nguvu,
Not by might, not by power, but by the Spirit of the living.
sio kwa nguvu wala uweza, bali ni kwa Roho wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
You must be filled with the Holy Spirit.
Ni lazima ujawe na Roho Mtakatifu.
It doesn't matter how many times we come in front here.
Haijalishi mara ngapi utakuja hapa mbele, wala usichoke, wala usio mtu wa kidiplomasia
And don't get tired. Don't be diplomatic. Don't be like, I'm too high for that.
kwamba mimi niko juu sana kwa hilo.
When it comes to God,
Inapokuja kwa Mungu,
we all come near the mountain.
wote tunakaribia mlima
And then his presence takes over.
na uwepo wake baadaye unatawala.
His presence takes over.
Uwepo wake unatawala.
When you check the Bible,
Unapochunguza Biblia,
these men, every time they met,
au watu wakati wote walikutana, walikuwa wanajazwa tena, wanajazwa tena.
they were filled again. They were filled again. You need more and more.
Unahitaji zaidi na zaidi na zaidi.
Number 3,
Kitu cha tatu,
you must be prayerful.
lazima uwe mwombaji.
That one I will not dwell so much. The two were actually shared in the morning.
Hiyo sitakaa sana, hivyo vitu viwili tayari vilishashirikishwa ile asubuhi.
I told you we prepared different sermon, I mean same sermon in different countries.
Niliwaambia kwamba tuliandaa jumbe ambazo zinafanana katika mataifa tofauti.
Prayerful.
Maombi.
Jesus prayed.
Yesu aliomba.
He prayed.
Aliomba.
He prayed.
Aliomba.
Prayed several times.
Aliomba mara nyingi sana.
We should pray both short and long-term prayer.
Tunatakiwa kuomba maombi ya muda mrefu na maombi ya muda mfupi.
And we can apply what we call CATS approach.
Na tunaweza kutumia hicho kitu ambacho kinaitwa CATS,
CATS approach is confession, C,
ambayo inahisi ukiri, inahusisha ukiri.
Isaiah 6 verse 1 to 3,
Isaya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3,
Psalms 51.
Zaburi 51.
Isaiah confessed and said, I'm a man of unclean lips.
Isaya anakiri anasema mimi ni mtu mwenye kinywa kichafu.
David said, Lord, I'm sorry that I've been born a sinner.
Daudi anasema kwamba Mungu nisamehe, maana nimezaliwa mwenye dhambi.
Cleanse me and purify me.
Unitakase na kunisafisha.
Create in me a contrite heart.
Uniumbie moyo safi.
Confession.
Ukiri.
The Bible says, if we claim that we have no sin, we deceive ourselves.
Biblia inasema kama tukidai kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya sisi wenyewe.
But if we confess our sin, he is faithful and just to forgive us from all our unrighteousness.
Lakini tukikiri dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki kutusamehe kutoka katika matendo maovu yote.
A.
Amen.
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 In the CATS approach, you go to A.
Unaenda katika A.
Adoration.
Ibada.
In your prayer, you adore God.
Katika maombi yako unamwabudu Mungu.
Lift him up.
Unamuinua Mungu.
Worship him.
Una washirika wengi kama hivyo.
Mentor them.
Uwaandae.
Support them.
Uwasaidie.
Encourage them.
Uwatie moyo.
Pay attention to their need.
Sikiliza mahitaji yao.
Take them to another level.
Wapeleke kiwango kingine.
I didn't leave my son there.
Yes.
I did not leave my son there.
Sikumwacha kijana wangu pale.
I had to give him money to process the driving permit.
Ilibidi nimpe fedha ili aweze kupata kibali cha kuendesha.
And so when he got the driving permit, he can carry me even along the road.
Kwa hiyo alipopata kibali cha kuendesha, anaweza atakaniendesha barabarani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nowadays I can leave him the car.
Siku hizi naweza nikamwachia gari.
But because I check
Lakini kwa sababu nilichunguza
using the machine on my phone,
ile mashine ambayo ipo katika simu yangu,
and I'm like, Joe, up to this time I can see the car moving. What are you doing in town?
Joe, naona mpaka saizi bado unaendesha gari, unafanya nini mjini?
I said, Dad, you know, I had come to buy here something.
Unajua baba, nilikuja kununua hapa kitu fulani.
I want to see the car parked.
Nataka kuona gari ikipakiwa.
I have a tracking machine here.
Kuna kifaa hapo ambacho anaweza kumuona mtu ana tracking device.
You're driving anyhow, I will see you.
Kama unaendesha endesha mtakuona.
So you should also have a tracking system.
Kwa hiyo pia unatakiwa kuwa na hicho kifaa cha kupeleleza.
When you send them to preach, like Jesus sent the 72.
Ukiwatuma kwenda kuhubiri kama Yesu alivyowatuma wale 72.
And they were like, hey, say we came, we saw demons flying.
Na wakarudi, hey, tumeona mapepo yakiruka.
Just said, I saw from here.
Yesu anasema nilishaona kutoka hapa.
I have a tracking system here.
Nina kitu hapa ambacho kinawafuatilia.
But you are excited over nothing.
Na mnashangaza, mnafurahishwa na kitu ambacho hakipo.
It's not about demons.
Haihusiani na mapepo.
It's about your name, which is written in the book of life there in heaven.
Ni kuhusiana na majina yenu kwamba yameandikwa katika kitabu cha uzima kule mbinguni.
That's what you should focus on.
Hicho ndicho ambacho mnatakiwa kukilenga zaidi.
Don't get excited about demons.
Sio kufurahishwa na mapepo.
He had to reorganize their theology.
Ilibidi apangilie vizuri theolojia yao.
Bwana asifiwe.
Amen.
For you to be an effective Christian leader,
Ili uweze kuwa kiongozi wa Kikristo mwenye ufanisi,
you must be saved. That is the foundation.
ni lazima uokoke. Huo ni msingi.
You must be filled with the Holy Spirit.
Ni lazima ujazwe na Roho Mtakatifu.
You must be prayerful.
Ni lazima uwe mwombaji.
You must use triple H.
Ni lazima utumie hizo H tatu: kichwa chako, moyo wako, mikono yako.
Your head, your heart, your hands. And you must develop others.
Ni lazima uendeleze wengine.
Amen.
Amen.
I quoted Dr. Myles Munroe and said,
Nikawa nimemnukuu Dr. Myles Munroe alisema,
you will never be a successful leader unless you have a successor.
hauwezi ukawa kiongozi mwenye mafanikio kama huna mtu anayekufuata.
Bwana asifiwe.
Amen.
And you must pay attention to all the flock.
Na lazima uwe mwangalifu na msikivu kwa kundi zima.
Should think about children's church.
Unatakiwa kufikiria kanisa la watoto,
Don't only concentrate with big people.
sio tu watu wakubwa wakubwa.
In our church, we have 350 children every Sunday.
Katika kanisa letu tuna watoto 350 kila Jumapili,
And we give them porridge every Sunday.
na tunawapa uji kila Jumapili.
And porridge is our tool of evangelism to the young children.
Na uji ndio kifaa chetu cha uinjilisti kwa watoto wadogo.
The children go out and preach to their fellow community members.
Watoto wanaenda kuhubiri kwa wao wengine katika jamii.
Do you also take porridge in your church?
Na nyinyi mnakunywa uji kanisani kwenu?
They say, no, come to our church.
Hapana. Njoo kwenye kanisa letu.
The following week, you find another bigger number.
Wiki ijayo unakuta namba nyingine kubwa zaidi.
They take porridge.
Wanakunywa uji.
They take porridge.
Wanakunywa uji.
Children.
Watoto.
We take care of those children.
Tunawatunza watoto.
When I started leading that church in 1996,
Nilipoanza kulichunga hilo kanisa mwaka 1996,
we had their young people Sunday school.
tulikuwa na shule ya Jumapili.
Those Sunday schools, we concentrated on them.
Hizo shule za Jumapili tulitia nguvu katika hizo.
Today, they are my leaders in the church.
Leo ni viongozi wangu katika kanisa.
Don't underrate children.
Usiwadharau watoto.
Don't underrate women.
Usiwadharau wanawake.
Don't underrate youths.
Usiwadharau vijana.
Help them.
Wasaidie.
The world may be bringing and Giving them all kinds of pictures.
Ulimwengu unaweza kuwa unapa picha za kila namna, lakini wewe kama baba
But you as a father, you have the core values that you want to impart on them.
una vitu vya muhimu ambao unataka kuwaambukiza.
Don't leave the world to teach your youths.
Usiache ulimwengu ufundishe vijana wako, wafundishe kile ambacho unataka wao wawe.
Teach them what you want them to be. Amen.
Amen.
Let us close our eyes and pray.
Naomba tufumbe macho yetu na tuombe.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
We want to be effective leaders.
Tunataka kuwa viongozi wenye ufanisi.
May you help us, Lord.
Utusaidie Bwana.
There are people who are in leadership.
Kuna watu ambao wapo katika uongozi,
Just because the leaders are being blind, they appointed them
kwa sababu viongozi ni vipofu wakawachagua
without recognizing that they are not born again.
bila kutambua kwamba wameokoka.
Father, forgive us.
Baba, utusamehe,
Help us to be born again.
utusaidie tuweze kuokoka tena.
And Lord, help us that we shall be filled with your Spirit.
Bwana, utusaidie kwamba tujazwe na Roho wako Mtakatifu.
Lord, I pray that you will equip us to pray a prayer that will bring a change in our lives.
Bwana, naomba utufundishe kuomba maombi ambayo yataleta mabadiliko katika maisha yetu.
We thank you, Lord.
Tunakushukuru Bwana, asante kwa ajili ya kongamano hili,
Thank you for this conference, that God, our heads shall be impacted.
kwamba vichwa vyetu vitapata kitu kipya, sio vichwa tu, lakini pia mioyo yetu, sio mioyo yetu tu, na mikono yetu pia, ili kwamba tutakuwa tuweze kushika vitu vya Mungu katika namna iliyokuwa ya ujuzi, namna ya ujuzi
And not only the head, but our hearts also. Not only the heart, and our hands as well. That we shall handle the things of God skillfully, skillfully, and with open mind, like David, who handled the things of God with the integrity of heart and skillfulness of his hands.
na katika akili iliyo wazi, kama Daudi ambaye alishika vitu vya kimungu katika namna ya uadilifu na unyofu wa moyo na katika ujuzi wa mikono yake.
Lord, I pray that you will empower us and bless us together.
Bwana, ninaomba kwamba utupe uwezo na utubariki pamoja.
For we pray in Jesus' name.
Tunaomba katika jina la Yesu.
And we all say amen.
Wote tuseme amen.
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 The Lord God bless you. May God bless you so very much.